Naam, Bwana Mkambala alikutana na Sheikh Abulqasim, aliingia na mtoto wake na mazungumzo nayo yao yakawa hivi. Bwana Mkambala alisema, asalamu alaikum Sheikh Abulqasim. Abulqasim akamwambia wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mkambala akasema, samahani ndugu yangu Sheikh, nimekuja hapa nina matatizo kidogo. Abulqasim akamwambia, karibu nikusikilize. Bwana Mkambala akasema, huyu unayemwona hapa ni mtoto wangu, lakini kitu cha muda mtoto wangu huyu ana muda mrefu sana yupo katika hali mbaya sana, anaumwa, anachoumwa hatumwelewi, kila siku tunamuona anadhoofika tu. Mtoto ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika shughuli zake, tukimtazama huyu mtoto katika ile hali ya utoto tunamuona ana akili, ni genius sana. Mtoto huyu hata shuleni tulipompeleka nasari tu, lakini alikuwa anafanya vizuri sana. Hivi sasa tunavyoongea na wewe, kila siku hali imekuwa mbaya, anazidi kuharibikiwa na kufeli katika mambo yake, hatumuelewi. Mbaya zaidi, katika hizi siku mbili tatu, mtoto huyu amezidi kuwa katika hali mbaya. Kama unavyomuona ni kama aliye paralyze, lakini hako paralyze. Ni mtoto ambaye haeleweki namna alivyo. Tuna wasiwasi labda katika mtindio wa ubongo, lakini tumekwenda hospitali, madaktari wanatuambia hawaoni tatizo lolote kwa huyu mtoto, labda tumfanyishe mazoezi au tutafute njia mbadala. Ndipo nilikutana na rafiki yangu mmoja nikiwa namsimulia tatizo langu hili, akaniambia nije kwako shekhe, tuombe Mungu, pengine mtoto wangu anaweza kupata salama. Abulqasim akamwambia, pole sana mzee wangu. Bwana Mkambala akasema asante shekhe. Abulqasim akasema hebu msogeze hapa huyo mtoto. Wakati mzee anamsogeza karibu na Abulqasim, yule mtoto alipiga kelele kali sana, ni kama vile hataki kushikwa na Abulqasim. Alilia sana, lakini Abulqasim akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, bismillahi afdalu min kulli halin. Kisha akamkamata yule mtoto. Na hii nataka nikwambie ndugu yangu, first aid, ikiwa umekabidhiwa mtoto analia sana, ama ukitaka kumshika analia sana, sema maneno haya. Kama huyu mtoto ana kitu kibaya, labda wewe labda unamtisha kwa kile kitu ambacho alichonacho kinakuogopa, basi utamuona mtoto atatulia, na hapo utaweza kumshika, kwa maana kile kitu kitakaa pembeni. Sema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, bismillahi afdalu min kulli hali. Ukisema namna hiyo, basi utaona yule mtoto anaweza kukubali. Sheikh Abulqasim akamshika yule mtoto. Baada ya kusema maneno yale, mtoto akawa ametulia na sasa yuko tayari kutazamwa na Sheikh Abulqasim. Abulqasim alimbeba yule mtoto akamkamata katika mkono wake wa kulia, akashika katika baadhi ya mishipa miwili hapa, akiwa anaiminyaminya hivi. Bwana Mkambala akamwambia, samahani Sheikh, hivi unafanya kitu gani hapo? Si kwa ubaya, lakini natamani kujua tu ili niendelee kujipa imani zaidi. Sheikh Abulqasim akamwambia, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min bani adama majri dam, mashetani wanapita katika mishipa ya wanadamu, katika mwili wa binadamu kupitia mishipa ya damu. Na hiyo mishipa ambao wanaitumia mashetani kupita ni hii mishipa iliyoko hapa juu katika mkono wa kulia juu katika, yani ukigeuza kiganja chako ukikiweka hivyo kikiangalia juu kiganja, hii mishipa hapa pembeni katika mfupa katikati hapa, hii mishipa miwili ndio inayotumika kupitiwa na mashetani. Sasa unapomkamata mgonjwa katika maeneo yale, utajua kwa sababu ile mishipa itakupa message kama kuna shetani ameingia, kama kuna chochote shetani amekifanya, ile mishipa kuna message itakupa. Message gani? Haya sasa ni mambo ya kitaalamu. Kwa Abulqasim akasema, natafuta message nijue kwamba huyu mdudu ambaye namuona ameshaingia katika damu ya mtoto wako, au huyu mdudu yuko nje ya mwili ya mtoto wako, kwa sababu kuna mdudu ambaye anaweza kuishi ndani na kuna mdudu ambaye anaishi nje. Kuna mdudu anaitwa al-khariji na kuna mdudu anaitwa dakhili. Hawa wote ni mashetani wenye kuharibu wanadamu. Kwa hivyo napima niangalie hapa. Bwana Mkambala akasema, nina matumaini makubwa sana kwa maelezo yako tu, ninaona mtoto wangu atapona.
Abalqasim akacheka akamwambia, subiri tuone, sidhani kama ni kazi rahisi kama unavyodhania. Baada ya Abalqasim kumshika ule mtoto na kumchunguza, akamwambia, ndiyo, nimegundua huyu mtoto ana damu ndani yake ya kishetani, lakini shetani huyu anaonekana damu hii haikuingia muda mrefu sana. Japokuwa huyu mtoto unasema madhara yake ni ya muda mrefu, lakini juzi juzi tu inaonekana kuna kitu kingine kimeingia katika mwili wake na ndicho kilichomweka hivi serious. Tutajua ni kitu gani. Abalqasim akamwambia, nitajie jina la mtoto. Mzee Mkambala akataja jina la mtoto. Jamani, haya matukio kama nilivyowaambia ni based on true story. Kwa wakati mwingine tunashindwa hata kuyagizia majina, tunaogopa hizi stories zenyewe ni maarufu, watu wanaweza wakawajua wakaanza kusema tumezungumza habari za watu fulani. Mara nyingine huwa tunazungumza matukio hata wenyewe hatujawaomba, hata wenyewe wanakuwa hawajui kama ni wao, wanafananisha. Kwa hivyo naomba hapa nisitaje jina la huyu mtoto, lakini alivyotaja lile jina, Abalqasim akaliangalia lile jina akamwambia, naam, nimegundua kitu. Bwana Mkambala akamwambia, umegundua nini Sheikh? Akasema, nimegundua kwamba mtoto wako yupo katika namba 9. Namba 9 ni namba ambao wanakaa, yani babu, kuna babu Tibi yupo katika mlango wa 9. Mlango wa 9 ni mlango ambao wanakaa viongozi, wafalme na watu wakubwa tu. Bwana Mkambala akasema, Sheikh Abalqasim, sikuelewi. Ukisema wanakaa viongozi, wafalme na watu wakubwa, mbona mwanangu bado ni mtoto mdogo? Hiyo uongozi ameupata lini? Abalqasim akamwambia, na hicho ndicho kinapomuumiza mwanao. Kuna watu mtaani kwenu wamejua kwamba huyu mtoto atakuja kuwa nani, yaani akishakuwa mtu mzima atakuja kuwa nani. Kwa hivyo wamemfanyia uchawi na sihiri maalum ili huyu mtoto amwharibia asiweze kuwa kiongozi wala asiweze kuwa mtu mkubwa. Lakini huyu mtoto nyota yake ni kali sana, hata inapokaa na watu basi nyota hii ina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Ichunge sana nyota ya namba 9 kwa sababu majini wengi wanapenda kuitumia kama kafara, na ndio maana watu wenye namba kama hizi, kama hajafanikiwa na kuwa mtu mkubwa, basi anaweza kuwa ni mtu mwenye matatizo mengi, kwa sababu nyota zao huibiwa na hawa majini na mashetani zikatumika kama kafara hapo baadaye. Mzee Mkambala akasema, do, mtihani kweli kweli. Kwa shekhe, unataka kuniambia kuna watu wanajua huyu mtoto wangu kweli akija kuwa mtu mzima atakuwa nani? Inawezekana hiyo? Abalqasim akamwambia, ndiyo, hiyo iko wazi kabisa, na watu wengi wameshayafanya hayo. Ukitaka kuliamini hilo, hebu soma kisa cha Nabii Allah Musa na watu wake. Wakati Firauni aliyetawala wakati wa Musa alipoota ndoto, aliota ndoto kwamba kuna moto umekuja umeziunguza nyumba za watu wa kabila lake, na watu wa kabila lingine ule moto haukuunguza zile nyumba za kabila lingine. Yule Firauni aliwakusanya wachawi na waganga wa kienyeji akawaambia, nifafanulieni, nitafsirieni ndoto hii niliyoota. Wale waganga waliweza kuona, wakamwambia, inaonekana katika miaka 5 ijayo atazaliwa mtoto katika kabila lisilokuwa lako. Mtoto huyo atakuja kutawala baadaye na atauvunja utawala wako atakapotimiza miaka 40. Firauni akauliza, inawezekana hivyo? Wakamwambia ndiyo, usidharau. Na ni kweli, ikawa vile vile aliyezaliwa alikuwa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, na alipofika miaka 40 Musa aliweza kutawala na kupindua utawala wa Firauni. Hapa utajiongeza kitu. Tazama, miaka 5 ijayo kuna mtoto atazaliwa. Maneno haya wanayasema hawa, hiyo miaka 5 bado, kwa maana hata mama yake Musa dalili ya mimba hana, lakini walipatia na mtoto alikuja kuzaliwa akatoka katika staili ile ile. Kwa hiyo akamwambia Abalqasim kwamba mtoto wako pia alionekana kitambo sana, na ndio maana wanamfanyia mambo sio, ili mradi waweze kumtoa. Sasa huyu mtoto anatakiwa sehemu mbili. Kwa ninavyoona hapa, kuna watu mtaani wachawi kama wachawi wasiopenda maendeleo tu, wenye roho mbaya tu, wanataka kumharibia mtoto future yake, lakini kuna majini wameshakabidhiwa huyu mtoto, na wakati wote mtoto atachukuliwa kwenda kufanya kafara za ujinini. Mzee Mkambala alistuka sana kwa taarifa ile. Mzee Mkambala alipopokea taarifa zile alisikitika sana. Akamwambia shekhe, tafadhali nisaidie mwanangu aweze kukaa sawa, mwanangu yupo katika hali mbaya sana. Abalqasim akamwambia, Mama yake huyu mtoto yuko wapi? Mzee Mkambala akasema, na hapo ndio kuna story kidogo Sheikh. Mama yake nilipomshauri kwamba tuje tumlete huyu mtoto hapa, alikataa kata kata, na akasema kwamba hakuna mashekhe wala wataalamu wa dini wanaoweza kumtibia huyu mtoto. Niligombana naye sana, kwa hiyo nililazimika kumchukua huyu mtoto na kumleta hapa mwenyewe. Abalqasim akasema, la, ukirudi kamuulize mkeo vizuri maradhi ya huyu mtoto. Mzee Mkambala akasema, unamaanisha nini? Abalqasim akasema, kama ulivyonisikia. Almuhimu kwa sasa tufanye jambo tumuokoe mtoto kama Mungu akipenda. Bwana Mkambala akasema, hilo ndio jambo naloliomba kutoka kwako kwa sasa. Haya, niambie shekhe wangu, tutafanyaje? Ndipo Abalqasim akampa dawa za aina mbili. Dawa ya kwanza alompa inaitwa Miagasons, yani miaka nenda rudi, na dawa ya pili alompa inaitwa Saraya mwenda usiku. Akamwambia hii Miagasons kazi yake ni kutoa kila aina ya siri zilizoingia ndani ya mwili wake, na hii Saraya utaitumia kumpaka, na wakati mwingine ukifua nguo zake, basi yale maji ya kusuuzia utatia hii dawa, itasaidia sana kuzuia siri mpya kuingia, na huyo anayetaka kumtoa kafara hataweza tena kwa idhini ya Allah. Maana kama kuna mtu anataka kutolewa kafara, basi hii dawa huwa ina tabia ya kuzuia. Mgonjwa aliyekuwa mahututi, mkitaka kumzuia kama huyu labda mnahisi watu wanamtoa kafara, mpakeni Saraya mwenda usiku, haitoweza tena kumdhuru na atabaki kuwa salama. Mzee Mkambala akasema, asante Sheikh, nashukuru sana na nina imani sana na Mwenyezi Mungu, lakini pia imani yangu sana na wewe Abalqasim. Abalqasim akasema, ondoa shaka, Allah ni mkarimu sana, atatusaidia. Bwana Mkambala akachukua dawa na akaondoka zake. Upande wa kanisani sasa, mchungaji wakati anafanya maombi yake, ndipo akasema yoyote yule ambaye kwamba anahitaji maombi kwa sasa anaapite mbele. Mke wake Bwana Mkambala alipita mbele, lakini alikwenda bila ya mtoto. Mchungaji alimuuliza, yuko wapi yule mtoto wako? Ndipo mama huyu akasema, baba mchungaji, samahani sana, nilikuwa nataka nije naye mtoto hapa kwa ajili ya maombi, maana tokea tulivyokula sadaka ya Bwana hapa mtoto wangu hali yake ilikuwa mbaya sana. Na mchungaji alisema wale wote walioathirika na zile sadaka walizokula hapa, labda walitoka wakajisikia vibaya, waje mbele, pengine hao wana matatizo, tulipowapa sadaka ya Bwana imeenda kufanya kazi na tumbo lake. Lakini lengo la mchungaji halikuwa hilo. Lengo la mchungaji, kumbe aliambiwa na kina Zainul Kubra pamoja na Alia kwamba yoyote yule ambaye ataonekana athari yake ni kubwa baada ya kula kile chakula kwenye karamu ile, basi huyo wanamhitaji kama kafara yao. Kwa hivyo yeye awaite mbele watu wote, kisha awape maji maalum. Maji hayo akiwapa, watakapokwenda kutumia majumbani mwao, watakuwa wamejihalalishia kujitoa kafara wenyewe, na hapo majini yatakuja kuwachukua na kuwasafirisha na kuwapeleka sehemu wanazotaka kuwapeleka. Hivi ndivyo alivyoagizwa bwana mchungaji afanye. Kwa mchungaji akamwambia, mtoto kwa nini umemwacha? Mama yake akatoa maelezo akasema, mtoto amepelekwa kwa shekhe kwenda kufanyiwa dua na baba yake. Mimi nikaona siwezi kukosa maombi yako baba mchungaji, ndo nimeamua kuja. Kumbuka huyu mke wa Mkambala ni Muislamu, lakini huwa anajichanganya kila Jumapili kwenda kwa mchungaji huyu. Mchungaji alistuka kuambiwa kuwa mtoto yupo kwa shekhe, kwa sababu yule mtoto ni miongoni mwa watoto waliokuwa wanatakiwa kwa ajili ya kafara. Mchungaji akasema, sio sawa kumpeleka huyo mtoto kwa huyo shekhe. Mimi nimeandaa upako kwa ajili yake. Kabla ya kutawanyika, itabidi uje unione ofisini. Bas watu wamemaliza kuombewa. Wale ambao walikuja pale wanasema, mimi niliumwa tumbo, mimi si mtoto wangu alifanyaje? Wakapewa maji maalum ya upako, akaambia endeni mkatumie majumbani mwenu. Baada ya kumaliza sala na maombi na ibada maalum, ndipo mchungaji akamwambia mama mke wake Mkambala kwamba nifuate ofisini kwangu. Watu wote walipoondoka kanisani, yule mama alikwenda kwa mchungaji, na hapo mchungaji alipokea maelezo kutoka kwa yule mkuu Zainul Kubra, akamwambia, mpe hayo maji huyo mama, kisha mwambie akampe huyo mtoto wake. Sisi tutafika usiku kwa ajili ya kumchukua, na yeye akiamka asubuhi atakuta mtoto ni maiti.
Mchungaji akamkabidhi maji fulani hivi, akamwambia, mama, maji haya ni baraka, ukifika tu nenda kampe mtoto wako anywe, mwingine mpake, wala usiseme na mtu, kuwa yatamfaa sana mtoto wako huyo. Mama bila ya kusita alichukua yale maji na kuyapeleka nyumbani kwake. Alipofika alimkuta mzee Mkambala ameshampa mtoto dawa alizopewa na Sheikh Abulqasim, ile miagasozi pamoja na saraya mwenda usiku, ameshampaka kama alivyoelekezwa na Abulqasim. Na yule mkewe naye alikuja na yale maji na sharti. Abulqasim alimpa masharti bwana Mkambala, akamwambia, dawa hii utakapompaka mtoto wako hakikisha hakuna dawa nyingine yoyote inayoingia juu yake, bali dawa ibakie hii hii tu mpaka atakapolala nayo, mpaka atakapoamka nayo. Hayo ndiyo masharti. Kwa bahati mbaya sana, mke wa bwana Mkambala alipofika na kumwona mtoto amelazwa kitandani bila ya kujua kinachoendelea, alifungua yale maji mke wa Mkambala bila ya kuuliza, na moja kwa moja alifika, alimchukua mwanawe akiwa anamkagua kagua, akamnywesha na kumpaka yale maji. Alipomaliza tu pale pale mke wa Mkambala akaanza kulalamika, tumbo linamuuma, ni kama anajipinda fulani hivi, kama aliyepigwa shoti, akadondoka chini, akaanza kuhema kama mtu aliyepandwa na presha, huku akisema, ah, nisamee, nakufa mimi, nakufa mimi. Jambo lile lilimshangaza sana bwana Mkambala, lakini alipata akili ya kujiongeza. Haraka haraka bwana Mkambala alinyanyua simu yake na kumpigia Sheikh Abulqasim na kumwambia tukio linaloendelea. Abulqasim akamwambia, hebu haraka sana njoo pamoja na mke wako, tafuta usafiri, mchukue mtoto pamoja na mke wako muje hapa. Bila ya kuchelewa, bwana Mkambala alichukua bajaji pamoja na mke wake na mtoto wake, walifika haraka haraka kwa Sheikh Abulqasim. Walipofika pale, bado hali ya kuwa mke wake bwana Mkambala tumbo linamuuma sana. Abulqasim akachukua dawa maarufu kabisa inaitwa miti saba, akaambia mwanamke, kunywa kwanza dawa hii kisha tuzungumze. Baada ya kunywa tu ile dawa, muda ule ule lile tumbo lilikata, na hapo akaanza kuzungumza. Sheikh Abulqasim akamwambia, ehe, niambie kulikoni, kilitokea nini? Bwana Mkambala akasema, mimi sijui, mimi mtoto nimemlaza, mke wangu alikuwa hayupo, lakini aliporudi mimi niko zangu sitting room nafanya mambo mengine, namsikia tu anapiga kelele, labda mke wangu aseme nini kimetokea. Abulqasim akamwambia, niambie shida ni nini? Mke wake Mkambala akamtazama, kisha akainama chini akasema, sijui kama hicho ninachokihisi ndo shida yenyewe, naomba niwaeleze tu ukweli. Wakamwambia, ehe, eleza. Akasema, samani, mimi unajua mume wangu hajui, kila Jumapili huwa nina tabia ya kuhudhuria kwa mchungaji kumpeleka huyu mtoto kwa ajili ya maombi. Bwana Mkambala alibadilika uso wake. Sheikh Abulqasim akamwambia, tulia kwanza tumalizie. Ehe. Akasema, kwa hiyo mchungaji yule huwa akitupa maombi watu mbalimbali, akitufanyia maombi na kutupa baraka na upako. Sasa kuna wakati mchungaji huyu aliitisha sadaka, alipika chakula tukaweza kula watu wote pale. Lakini mchungaji huyu alipopika kile chakula, baada ya pale mtoto wangu ndo nikamuona anaanza kuharibikiwa na anaanza kubadilika kwa kasi sana. Lakini mchungaji akasema kila mtu ambaye alikunywa alikula kile chakula na mtu huyu akawa anajisikia vibaya, basi mtu huyo ni lazima arudi apewe maji maalum. Sasa si kwamba unatakiwa kumrudisha mtoto wangu kwa mchungaji. Ilitokezea kwamba mume wangu alinikatalia kabisa kumchukua mtoto na akasema anakuja naye huku. Kwa mimi nikawa nimekwenda tu mwenyewe kwa baba mchungaji, na baba mchungaji akanipa haya maji ya baraka. Sasa maji haya wakati namnywesha tu mtoto wangu, kilichonitokezea ndo hiki ambacho mnakiona hapa. Abulqasim akamwambia, sasa nimepata picha. Bwana Mkambala akamwambia, picha gani tena? Abulqasim akamwambia, unakumbuka nilikwambia kuna mtu adui mpya anataka kumtoa kafara mtoto wako akatumike ujinini? Akasema ndiyo. Akamwambia, nina shaka na huyo mchungaji na hiyo michezo atakuwa anaifanya, nipe jina la huyo mchungaji. Mke wake Bwana Mkambala akatoa jina la mchungaji. Sheikh akalitazama jina lile kisha akasema, ndiyo nilijua Huyu ndiye muhusika wetu mkuu. Huyu si mtu mzuri, ana mambo mengi ya ajabu anayafanya na ameshawaharibia watu wengi sana. Jambo usilolijua, huyu ana jini mkubwa sana ambaye ndo anamtumia katika mambo yake. Sasa mimi nitakupa kitu Jumapili hii, nenda kanisani, halafu nenda na hicho kitu, utamuona mchungaji wako anapata tabu, na hapo utakuwa umefungua vita rasmi na majini. Lakini usiogope, kuna kitu utafanya kwa ajili yako. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii na kuwa mmoja katika wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tutaona sehemu ijayo mama yule alipochukua kile kitu baada ya kufika kanisani, ugomvi na bifu jipya linaanza baina ya ABALQAASIM na mchungaji. Nini kitatokea? Basi usiache kusubscribe ndugu yangu. Kila ambaye kwamba amesikiliza kisa hiki na muomba aendelee kuwa mwanafamilia ya ABALQAASIM Online TV, kwani mambo mazuri na matamu yanapatikana hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Huwezi kuyapata tena sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa hapa. Wakazi wa Kenya, soon as possible tarehe 29, jambo kubwa kwa ajili yenu. Nina imani mtakuwa mmejipanga vizuri sana. Wale ambao kwamba bado hawajajiandikisha dua ya mafundo ya kuomba mwaka baraka na neema, tukumbuke mwaka huu mambo ambayo yamesemwa yatatokea kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa dada zetu na wengineo. Basi ni muhimu sana ukatafuta kitambaa cheupe ukafunga mafundo yako 12, kisha ukanipigia simu nikakupa maelekezo jinsi ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuleta kheri na baraka na kuondoa mitihani katika mwaka 2023. Mombasa, Kenya, tutafuteni ili tuweze kufanya jambo kwa ajili yenu. Na washukuru wote ambao mmetufuatilia. Kwa wale watu ambao kwamba wanahitaji dawa zetu, kama kawaida tunayo dawa hapa inaitwa Sabunul Mawadda. Sabuni hii unapoikogea ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa harara, lakini pia huondoa joto joto lile kukutana kutana na wachai wachai majini njiani, ile joto joto inaondoa sana, lakini itakufanya ujisikie freshi siku nzima. Tunayo pia dawa inaitwa Alquwa. Hii rasmi kabisa kwa ajili ya ndugu zangu wanamume, na hapo sirudii tena, mmeshanielewa. Tunao dawa inaitwa Quwwatul Asili, nguvu za asili, yani natural power. Je, umepotelewa na nguvu zako za asili? Basi miti 19 iliyotiwa katika dawa hii ambayo inaitwa natural power ina uwezo mkubwa wa kurudishia nguvu zako za asili. Nguvu za asili hapa tunazungumzia wale watu ambao toka walipokuwa watoto walikuwa wanapendwa sana, wanapendeza, lakini kadiri siku zinavyokwenda yale mapenzi yanakatika na watu wanawachukia. Rudisha mapenzi yale ya zamani kupitia dawa hii Quwwatul Asli. Lakini tunayo dawa inaitwa miti saba almujarabu. Dawa hii kwa mtu yote ambaye ana nimonia, anakohoa kohoa sana, lakini si hivyo tu, kwa wale watu ambao kwamba wamefanyiwa ruqya, pengine majini yamekufa katika matumbo yao ama uchawi umefia ndani ya miili yao, haukutoka nje. Mtu alikuwa anapandisha lakini amefanywa ruqya, sasa hapandishi tena, isipokuwa tu anaona vitu vinamtembea tembea mwilini. Basi tumia miti saba mujarabu, utaona ajabu ya Mwenyezi Mungu katika kukufanyia wepesi jambo lako. Lakini wale wakina mama ambao wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana, inawafaa sana hii miti saba mujarabu. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara kama ilivyo ni dawa ambayo kwanza inaingiza nuru kwa kasi sana, lakini pili ni dawa ambayo kama ulikuwa na maumivu ya kichwa, mgongo, kiuno, jino, basi dawa hii utakapoiweka tu Mungu atakujalia na utabaki kuwa salama. Pamoja na yote lakini inaondoa maumivu kwa haraka zaidi. Tunayo dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo kazi yake kubwa unaitia katika nyumba yako, kama vile kuna ndoto mbaya unaziota nyumbani, lakini pia watu hawaelewani, mke na mume, magomvi mara kwa mara. Tumia Al-Khaizarani utaona maajabu Mungu atakayoyafanya. Lakini kama dukani kwako au nyumbani kwako unahisi kuna chuma ulete, dhahabu zako zinapotea au vitu vyako vya thamani, au dukani kwako kunapotea potea pesa hazijulikani zinakwenda wapi, basi ichome Khaizarani katika duka lako, utaona maajabu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu atakufanyia. Hizi ni dawa chache tu katika dawa nyingi ambazo tuko nazo hapa ABALQAASIM Online TV. Baada ya kusema hayo, ni washukuru wote kwa kuweza kunifuatilia na kuwa pamoja nami. Na sasa tufanye dua kama ilivyo ada yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, utaitikia amin. Allah atakufanyia wepesi katika majambo yako inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum, ya rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya rabbal alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdan, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja zake mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlan, ukamjalie na faraja kila wakati ya badan. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto waweni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yoyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaoturoga kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jimwagie mwagie mwilini mwako, mengine kunywa kidogo. Allah atakufanyia wepesi na kukuondoa katika dhiki na mitihani ulionayo. Tukutane sehemu ijayo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.